Tabia mbaya huinua vita. Andika mwenyewe, utasoma kwa wakati wako. Tabia mbaya huinua vita. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wake ni wa 13. Tabia mbaya huinua vita. Mfalme Rehoboamu mtoto wa Suleiman alipokuwa anatawala, alienda kutafuta ushauri kwa wazee ambao alifanya kazi na baba yake kwa muda mrefu. Wazee wakampa ushauri, ukienda kwa watu, kama ni siku za leo, angeambiwa ukienda kuomba kura useme maneno haya na haya na haya, watu watakuelewa. Lakini mfalme akaenda kwa vijana, Biblia inasema vijana wakampa ushauri mwingine, akaupeleka kwenye taifa la Israeli.
Ndio.
Mwisho wake ukawa ni mbaya. Tabia mbaya huinua vita.
Yes.
Alikataa shauri la wazee, akachukua shauri la vijana, akasababisha vita.
Ndio.
Wazee ni wazee, watu wa Mungu, wamekula chumvi nyingi, wana uzoefu mkubwa, wameona vitu vingi, wamepambana na mambo mengi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna masuala mengine, tafuta ushauri kwa wazee.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda kwa wazee wakushauri uzoefu wao. Sasa mfalme huyu alishauriwa na watu waliofanya kazi na baba yake Mfalme Suleiman. Akaona ushauri huo ufai, ni wa kizamani, watu wa enzi ya baba, nitaka kizazi kipya. Akaenda kwa vijana, wakamshauri vibaya, watu wakaangamia. Tabia mbaya huinua vita.
Yes.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Mungu atusaidie.
Yes, amen.
Tabia mbaya huinua vita. Matendo sura ya 16 mstari wa 2 nasema, mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa pande zile, kwa kuwa wote waijue ya kuwa babaye ni Myunani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu huyu alikuwa miongoni mwa waumini mahali fulani, lakini alikuwa ni Myunani, si Myahudi. Lakini kwa tabia yake njema, Paulo akaambiwa ambatana na huyu mtu, japokuwa si Myahudi, ni Myunani. Paulo akamtahiri mtu yule kwa tabia yake ambayo imeshuhudiwa na watu wengi. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 3 Biblia inasema, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa watu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani mmeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Wakati tukiwa katika tabia ya watoto wa hasira, tabia mbaya huvuta hasira ya Mungu kwenye maisha ya mtu.
Kweli.
Tabia mbaya hufanya mtu aharibiwe na Mungu mwenyewe na si shetani.
Ndio.
Watu wanafikiri Mungu ni wa rehema tu, ni kweli. Lakini kumbuka aliyemkuta Anania na Safira. Tabia yao ya udanganyifu kwenye matoleo ilisababisha kifo kanisani.
Yes.
Walikufa kanisani. Mungu akasirika anaua.
Ndio.
Anania na Safira wakafa kwa sababu ya tabia ya udanganyifu.
Yes.
Hasira ya Bwana ikawaka, wakafa wote wawili, mke na mume, wakazikwa.
Ndio. Yes.
Kwa nini? Tabia ya udanganyifu. Kama umeamua kumtolea Bwana 10,000, hakikisha hiyo sadaka sehemu ya 10 ni 10,000.
Ndio.
Kama ni 100,000, hakikisha hiyo sadaka ni 100,000. Roho ya udanganyifu imesababisha wengi biashara zimekufa, mitaji inapotea, majanga yanainuka.
Ndio. Yes.
Hasira ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, hallelujah.
Andiko letu la mwisho, kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 13 mstari wa 5, Biblia inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitokuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mridhike na mlivyo navyo.
Ndio.
Tabia ya kupenda pesa maana yake una tamaa, uko tayari umchafue mtu, uko tayari umkwapue mtu, uko tayari ufanye udanganyifu ili mradi upate pesa. Ridhika na ulicho nacho.
Yes, mama.
Tabia ya kupenda fedha ni mbaya mbele za Bwana, lakini pesa kama pesa ni kitu cha baraka, ni kitu kizuri, kina utukufu, kinafanya Mungu ainuliwe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, mridhike na mlicho nacho. Bwana kanisaidia baskeli, naridhika na baskeli yangu, nasubiri muujiza wangu mbele.
Yes. Hallelujah. Amen.
Bwana kanipa bajaji, naridhika na bajaji yangu, nasubiri muujiza mbele. Lakini wewe wa bajaji, wewe wa baskeli, usimpige mawe mwenye gari.
Yes.
Ridhika na ulicho nacho, usiwe na tabia ya kupenda fedha ya aibu.
Amina. Ndio.
Watu huuza utu wao kwa pesa. Watu hutengenezwa kwa pesa.
Ndio.
Tabia mbovu hutengenezwa kwa fedha. Mtu huweza kununuliwa afanye kitu fulani ili mradi amwathiri mtu mwingine kwa ajili ya fedha.
Kweli.
Fedha yako imtukuze Bwana, imuinue Bwana, ijenge ufalme.
Yes, amina. Yes.
Lakini tabia ya kupenda fedha ifanya wengine wameangamia, wamepotea, wamepoteza utu.
Yes.
Vijana, Mungu atusaidie sana, wako tayari kuwa mashoga kwa tabia ya kupenda fedha.
Ndio mama.
Ukimwona kijana ameinuka haraka haraka, watu wana maswali mengi, kijana hajasoma, hana mtaji wowote, hana biashara ya kueleweka, lakini kufumba na kufumbua ni bilionea, hana historia.
Ndio.
Watu huuza utu, watu hukubali kuwa mashoga apate pesa.
Ndio.
Watu hukubali kuitwa nyumba ndogo apate pesa.
Ndio mama.
Watu hukubali wanawake, wasichana, mabinti kugeuzwa maumbile wapate pesa.
Ndio.
Mtu mmoja akanishuhudia akasema, mme wangu hupenda maumbile ya tofauti na jinsi nilivyo.
Ndio.
Kwa sababu namkatalia, ametafuta binti ambaye anamkubalia kinyume maumbile. Imenilazimu na mimi nikubali aniingilie kinyume na maumbile ili asitoke nje. Imekula kwako.
Ndio.
Hiyo sio dawa, hiyo ni tabia.
Yes mama.
Na kama ni tabia, hata ukifanya matakwa yake ataendelea kutoka nje, kwa sababu hiyo ni tabia.
Ndio. Yes. Ndio.
Na kama ni tabia, imekuwa ni roho.
Yes. Ndio.
Na kama ni roho, lazima umbebe, umlete kwa Kristo.
Yes. Ndio.
Kristo mwenye tabia ya uungu atamrekebisha, atamtengeneza.
Hey. Ndio mama.
Halafu mtu huyo atafaa, atakuwa mke mwema, atakuwa binti mwema, atakuwa mama mzuri, kwa sababu ametengenezwa na tabia ya uungu inaumbika ndani yake.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Yes.
Usikubali kugeuzwa tabia yako na kitu chochote. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Sehemu nyingine Biblia inasema shina la uchungu lisichipuke katikati yenu.
Mm.
Tabia ya kupenda fedha huchipusha shina la uchungu katikati ya wana wa Mungu.
Yes. Ndio.
Ridhika na ulicho nacho. Usiuze utu wako, usiuze uzalio wako wa kwanza, usiuze heshima yako
Ndio mama.
kwa tabia ya kupenda fedha.
Yes.
Mabinti wamejeruhiwa, wanawake wazima wamejeruhiwa, wamegeuzwa maumbile kwa ajili ya kupenda fedha.
Ndio mama.
Nataka nikutangazie mchana wa leo,
Yes, mama.
Mungu analipa.
Amina. Yes.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Aliye hai.
Kaa kwenye mstari tu.
Eh.
Channel za pesa zitakufuata,
Ndio. Yes.
zitakutafuta, zitakupata.
Ndio.
Lakini uwe na bidii kufanya kazi.